Mabadiliko yaliyofanywa katika bandari ya Dar es Salaam yameboresha kwa kiwango kikubwa ufanisi na utendaji kazi kwenye bandari hiyo na kuchochea uchukuzi kasha, kupunguza gharama za uchukuzi kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi nchi wanachama wanaotumia bandari hiyo.
Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mwendeshaji wa taasisi inayohusika na uboreshaji wa mazingira bandari ya Dar es Salaam na uchukuzi wa mizigo kwenda nchi wanachama watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam Central Corridor, Saiba Tambwe, kama alivyohojiwa na mwandishi wetu Elisha Elia kutoka hapa Dar es Salaam.
Na nchi hizo ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam zimekuwa kumbi. Basi nyinyi kama waandishi mtusaidie kuwafahamisha watu wa kwamba mabadiliko ni mengi. Bandari ya Dar es Salaam sio tena hiyo bandari ya zamani sana ambayo inakuwa sijue miaka 30. Vitu vingi vimebadilika sasa na modernism inakuja kweli, na tunamshukuru, tunampongeza sana Rais Magufuli kwa kuwa ametia timu nzuri sana kwenye TPA na tunaisupport, na sisi kama taasisi ambao inakuwa ya nchi tano ili kuboresha na kuimarisha tena nani usafirishaji na uchumi wa hizo nchi tano, tunakuja ili kweli tuseme na nguvu yoyote ya kwamba kweli bandari ya Dar es Salaam, ukanda wa kati, vitu vimebadilika.
Hata Rais wa Zambia alikuwa hapa hivi karibuni na ameonyesha kuridhishwa na utekelezaji wa majukumu ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini umegusia kuhusika kwa waandishi wa habari juu ya shughuli ambazo mnazifanya na shughuli zinazofanywa na bandari ya Dar es Salaam. Mnapanga kufanya nini na waandishi hao wa habari?
Kwanza nitoe tu shukrani yangu kwa kuwa leo hiyo tumekutana na mkurugenzi mkuu wa TBC ambao tunaongea naye kuhusu partnership ambayo itakuwa kati ya Central Corridor na TBC. Ina hiyo partnership itakuwa ya muda mrefu ili wote tuunge nguvu zetu kufanya nani kuongea kuhusu mabadiliko na improvement mingi ambayo inakuja kwenye bandari ya Dar es Salaam na miundombinu zingine zote za ukanda wa kati. Tutawaonesha Central Corridor ni nini. Tutawaonesha mabadiliko mengi ambao zimefanyika ndani ya miundombinu na mifumo zingine zote Tanzania na nchi zingine zilo ine ambao zinaunda nani Central Corridor. Wataenda bandarini ili wahakikishe ya kwamba ambao tunasema ni kweli. Na hawatabaki tu bandarini ya Dar es Salaam, wataenda njiani, hawatapanda ndege, wataenda njiani wenyewe waone. Wakati tunazungumza kuhusu hiyo ma project zote, wenyewe wao washahidi, ili wakati watafika ndani ya nchi zao, watakapopeperusha habari, wazungumzie vitu ambao wenyewe waliona.
Na mtazamaji wa TBC1, alikuwa ni mahojiano kati ya mwandishi wetu Elisha Elia na mkurugenzi mwendeshaji wa taasisi inayohusika na uboreshaji mazingira katika bandari ya Dar es Salaam, Bwana Saiba Tambwe, kuhusu maboresho yaliyofanyika katika bandari ya Dar es Salaam. Na kwa taarifa hiyo ndio tumefika tamati habari za kitaifa.